Karibu sana brother kwa interview hii.
Asante sana, nashukuru sana.
Ya, labda kidogo labda ungewaambia watu kwamba unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Benjamin, alafu niko baba wa batoto wanne na mke wangu anaitwa Solange.
Sister Solange ni kati ya watu ambao tulikuwa tunaenda NMC pamoja, tunarudi pamoja Nyarugusu, na kila wakati alikuwa anakuzungumzia mazuri sana kwa sababu wewe ulitangulia kwanza kabla yake. Najua sijakosea.
Ndio, mimi nilitangulia baada ya miaka 3 ndo wakanifata. Mimi nilifika mwaka wa 2010 na wao wakafika mwaka wa 2013. Yeah.
Kazi hii ya Injili ulianza kuifanya ukiwa na miaka mingapi?
Kazi ya injili mimi nimeanza kuifanya nikiwa na bado na umri wa miaka 12. Alafu nilizaliwa katika familia ya Kikristo, babangu na mamangu walikuwa Wakatolika, lakini nilipofika umri wa miaka 12 nikaamua kutoka katika Catholic, alafu nikaenda sasa kuwa Kristo, yani wenyewe wanamwabudu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Alafu mpaka leo hivi naendelea na kazi ya Mungu.
Kazi hii ya nani ya Injili sio kazi rahisi, haswa kutoka mbali alafu unakuja hapa. Lakini unafikiri kwamba inakuwa rahisi gani kwa ninyi labda kutoka kule Arizona, right? Arizona hadi hapa Boise, kitu kama hicho.
Unajua kusema kwamba kazi ya Mungu si kwa sababu kusema kwamba kuna watu wengine wanakamata kazi ya Mungu kama vile kama biashara tuseme, kwa sababu kwa kwenda ni sehemu mpaka alipwe labda mpaka asukumwe, unaona. Lakini kama unayojua kusema kwamba unatumikia nani na nani aliyekuita, ni lazima popote pale utenda kuipaza injili, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwamba na nendeni ulimwengu kote ili mkahubiri watu ili waokoke na wafanye nini, muwafanye kuwa wa mitume. Na ndio maana tuko nasema kwamba popote penye kunahitajika kwenda kupaza injili ni lazima tuende, ikiwa kama tutakamata ndege au katika kusafiri katika magari, ni lazima twende tufikishe ile injili ili tutimize kazi ambayo Yesu alituachia.
Mkutano wa leo ulikuwa wenye kuvutia sana na ulikuwa wenye kusisimua kweli, kwa sababu kulikuwa ujumbe ambao ulikuwa mzito sana na ambao mimi naamini kwamba yeyote yule ambaye amesikiliza kwa makini atakuwa ameshiba chakula cha kiroho kwa kiasi kikubwa sana. Kwako wewe imekufunza nini? Umepata kidogo somo ipi katika mkutano wa leo, Pasaka ya leo?
Unajua pastor amezungumzia kitu kikubwa sana kusema kwamba wamama asubuhi na mapema, wamama ndo waliondoka wakaenda kufanya nini? Kumtafuta Yesu penye walikuwa wamemzika. Ni kusema kwamba wababa walikuwepo lakini walikuwa wakilala. Lakini wamama walikamata juhudi ya kwenda kufanya nini? Kwenda kutafuta na kumwanga. Wanachukua mpaka na nini? Wanachukua na mafuta ya kwenda kumupaka. Ndio maana nimesema kwamba kutokana na mahubiri ya leo nimefarijika sana kwa sababu ya kuona kusema kwamba kama una wamama katika ndani ya kanisa, ujue kusema kwamba wamama ndio wanapushi injili kwenda mbele. Kwa sababu ndio wababa wanapushi, lakini wamama ni chanzo cha msingi kwa wao kuendesha injili kwenda mbele. Kwa sababu wamama wanapotoa, wamama huwa hawaangalie. Wamama wanapofunga huwa hawaangalie, lakini sisi wanaume ndio tunajitolea katika kazi ya Mungu, lakini si kama vile wamama. Wamama wanaleta changamoto, wanaleta uvuvio, wamama wanajituma sana na kujisukuma katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo ile kitu nilibarikiwa nacho sana.
Na ndio ilikuwa swali yangu ambayo ilikuwa nafuatia kwamba imekuwa ikisemwa sana na imekuwa ikionwa pia kwamba wamama ndio wamekuwa wakijituma sana kwenye kazi ya Mungu, lakini wababa wamekuwa kidogo nao pia ni kama vile hawajitumi ipasavyo kwa kazi ya Mungu. Wewe kama wewe una ujumbe gani ambao unaweza kuwapelekea wababa wanaume kuhusiana na swala la kazi ya Mungu?
Ndio, unajua mara nyingi sana wababa ni watu, yani inatakiwa kuwahubiri sana ili wapate kuvunjika ile moyo na wao wapate nini, wapate kumkubali Yesu. Ndio, wababa sisemi kwamba hawaokoki ama kusema kwamba hawajue Mungu. Wababa wanajituma katika kazi ya Mungu, lakini kuna udhaifu fulani katika ndani ya wababa. Wababa mara nyingi, wababa wengine wanakuwa wabishi. Wababa wengine wanakuwa kusema kwamba laki yuko pale kanisani lakini yuko tu, unasikia kwamba. Lakini mama anapoingia kanisani, mama anaingia kabisa, yani akimtumikia Mungu kuanzia mali yake anatumikia Mungu, yani na watoto wake, yani na ye mwenyewe. Lakini baba anapoingia ndani ya kanisa anaingia na mamipaka fulani. Unaona jinsi ilivyo? Ndio utofauti wa kati ya wababa na wamama. Lakini mama anapoingia ndani ya kanisa akijituma katika maombi, ule mama atakuwa ameokoka moja kwa moja. Lakini wa baba si zaidi kuokoka moja kwa moja, mpaka aguswe sana ndio utasikia kusema kwamba ule baba ameokoka kikweli. Ndio maana nimesema kwamba wamama wana urahisi wa kumpokea Yesu Kristo na kubadilika.
Na kubeba hiyo ministeri, yani ile yani ministeri ya kanisa na kuisukuma mbele. Wababa ndio wana ile uamsho, lakini katika wababa wanakuwa na uvivu fulani fulani. Ndio maana tunasema kwamba ni vizuri kuwa na wamama wengi katika ndani ya kanisa ili watakuendelesha na ile ministeri kwa kwenda mbele.
Okay. Yeah, sitaki sana kuchukua muda wako mwingi kwa sababu ni muda wa chakula na tunashukuru sana kwa kukubali kwanza kidogo tukoje mawili matatu. Swali la mwisho ambalo ningependa kukuuliza ni kuhusiana na Boise. Umeonaje Boise na wakaaji wa Boise?
Wa boys, wakati tulipoingia tumeiona boys, kwa sababu nilikuwa nimesikia tu boys boys, alafu tulipofika nimeona mazingira ni mazingira mazuri. Nimeona mazingira mazuri, alafu isitoshe nimeona hewa nzuri. Lakini kwa sisi wenyewe tumetoka Arizona kwa sababu hatujazoea baridi. Ona katika kipindi hiki hakuna baridi sana, lakini sisi tumeona kama ni baridi sana kwa sababu sisi tumetoka kwenye mazingira ya joto. Lakini katika mazingira jinsi tunavyoiona ni state nzuri, alafu tumeifurahia, alafu iko green tofauti na sisi sehemu ambayo tumetoka, mara nyingi green sio sana, lakini hapa kuna green kwa sababu ni fasi, ni sehemu ya snow. Tumepafurahia na tumeona mazingira mazuri kweli. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana ndugu Benjamin kwa muda wako na tunashukuru sana kwa kukubali japo tukoje mawili matatu. Ya, salamu sana kwa Mama Solange, umwambie kwamba kakake hapa bado tunaendelea kufanya hizi kazi za studio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii.
Asante sana, tunashukuru sana na kazi ambayo unaifanya, na nimeshukuru kwa kunisamanisha, kwa kunipatia na muda wa kuniuliza mawili matatu. Kwa kweli Mungu akuzidi kubariki na uendelee mbele na hiyo kazi, ili kutoke ku hii niveau, ku hii level uko nayo uende ku level kubwa, ili uendelee na kazi yako, na Mungu azidi kukufungulia milango na baraka, na ubarikiwe na wewe na familia yako pia, na Mungu abariki nyote katika jina la Yesu.